Wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kutokea kwenye record label kubwa sana kutokea hapa Bongo. Hapa nazungumzia WCB, lakini pia namzungumzia mrembo Zuchu. Ameomba radhi kutokana na show yake ambayo aliifanya kule Kendwa Rocks Zanzibar, show ambayo ilikuwa kubwa sana, lakini pia ilihudhuriwa na watu wengi sana. In short, show ilikuwa sold, nikimaanisha kuwa watu wengi kutoka mataifa mbalimbali walikuwepo kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho msanii huyo atakifanya. Sasa Zuchu muda mchache uliopita ameomba radhi kwa mashabiki zake, lakini pia kwa BASATA. Hii ni mara baada ya maneno ambayo aliyatumia wakati wa show ile. Nadhani kama ni mtumiaji mzuri wa mtandao wa kijamii, najua utakuwa umekutana na ile clip ambayo imesambaa, clip ambayo kwa haraka haraka ukisikiliza mwishoni kule kuna neno kama alikuwa analimalizia alikuwa zuri. Na as you know pia BASATA wapo kwa ajili ya kurekebisha yale maovu au yale pale ambapo wasanii hawa wamekuwa wakiteleza. Hivyo nadhani video ile iliwafikia BASATA na BASATA akamtumia barua, nadhani pia ndio imepelekea mpaka msanii huyu aweze kuomba radhi. Najua utakuwa unakumbuka ile clip ambayo Zuchu amesimama kwenye stage na alikuwa kama anawachamba wale ambao wamekuwa wakimmendea au wakimtaka bwana wake au mpenzi wake Diamond Platnumz. Kipande kile kilikuwa kinasema hivi: nawaona nawaona mnavyo nini na nini. Yes, najua ushapata picha mpaka hapo nini ambacho nakizungumzia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameposti chapisho hili hapa la kuomba radhi. Naomba tusome wote hapo. Zuchu ameposti na kuandika, kichwa cha habari kinasema kuomba radhi kwa wapenzi wetu wa sanaa. Napenda kutumia fursa hii kuomba radhi kutokana na maneno niliyoyatumia kwenye kibwagizo ambacho kilileta taharuki kwenye tamasha la Full Moon Party Kendwa Rocks Zanzibar hivi karibuni. Najua kuwa maneno yameleta sintofahamu kwa wengi wenu na kuleta maana hasi kwa jamii na mashabiki zangu kiujumla. Nia yangu ilikuwa ni kuleta burudani njema na furaha kwa mashabiki wangu wote. Si lengo langu kupotosha, kumomonyoa mahali na kuleta taharuki kwa yeyote. Ninachukua ahadi leo kufanya kazi na timu yangu ili kuhakikisha matukio kama hayo hayatokei tena kwenye matamasha yajao. Naomba radhi tena kwa jamii na Baraza la Sanaa BASATA ambao ndio walezi wangu. Akamalizia chini hapo, Zuhura Othman Soud Zuchu, mwanamuziki Wasafi Limited. Zuchu amepost hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuomba radhi kwa kile ambacho kilijitokeza Kendwa Rocks Zanzibar. Nadhani wengi mnaifahamu ile clip ambayo ilimpelekea, lakini pia mnajua safari ya kwa kipindi kile Diamond alifunga safari kwenda Zanzibar kwa ajili ya kumuomba Zuchu msamaha, kwa sababu the day before Zuchu alipost kwenye Instagram account yake kuonyesha kuwa yupo single. Kwa hiyo story kama imetengenezwa hapo, nadhani ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuweka attention kwa watu ili tu waweze kwenda kwenye show hiyo. Bana, hii ni PMTV, mimi naitwa Nicktozy. Until next time, bye bye.